Miongoni mwa magonjwa ya kufisha, makosa matatu, mapepo matatu yanavizia wachungaji. Mtumishi wa Mungu, nashukuru Mungu amekupa binti mzuri. Huyu ni mzuri. Hebu geuka, geukieni. Si mgeuke, geuke muangalie. Geuka hivi. Aliyofungisha ndoa sijui aliyofungisha. Hebu karibianeni hapo. Mbona muogopa? Mbona kitandani muogopa? Aha, hebu mwekee mkono juu. Mwekee mkono juu eh. Na wewe mwekee mkono. Nakuja kuwabariki hivyo. Wewe. Ah, hivyo. Wewe huu. Mkono. Hapa. Eh. Aha. Hebu mbusu mke wako. Si ni mke wako?
Amina.
Amina.
Hebu mbusu.
Amen.
Hebu mbusu. Haya mama, mbusu baba huyo. Huyo baba na aibu. Makofi na vigelegele jamani.
Haleluya.
Hebu nawe mbusu sasa, si amekubusu. Ndivyo inavyotakiwa. Maana wa ni mwili mmoja.
Mmoja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Nimefurahi leo. Piga tu picha mje mnitumie na mimi. Sasa geuka mniangalie. Maisha nitaka kila mmoja ambusu mwenzake. Nitaka kuona kama mnapendana. Kweli mnapendana. Mnapendana sana. Haya ni mafuta mzeituni. Waliwapaka wafalme katika Israeli. Na waliwapaka kwa ni mzeituni kutoka Israeli. Sio mzeituni wa wanayatumia kuwapaka mafuta wa Israeli. Amen.
Amen.
Inua. Joshua Gideon, na kuweka watu siku ya leo mbele za Bwana kwa ajili ya utumishi kama mchungaji. Bwana akuinulie uso wake, kuangazie nuru uso. Ukaifanye kazi hii kwa uaminifu na kwa Joshua Gideon, uwe mwepesi wa kusikia, usio mwepesi wa kusikia. Bwana amesema nitaibariki kazi ya mikono yako. Kila mahali utakapokwenda utafanya kazi na mikono yako, na Bwana ataithibitisha kazi. Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Kila mahali utakapokanyaga kwa ajili ya Injili, Biblia inasema Bwana waendelea kukanyaga kupeleka Injili ili Bwana Juliet Joshua, na kuweka watu mikononi mwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kazi ya Injili uliyoitiwa. Juliet, uwe mwepesi kusikia, lakini usiwe mwepesi. Biblia inasema Mungu ataibariki kazi ya mikono yako. Kwa kila kazi utakayotenda, Bwana amesema ataibariki kazi yako na kuilinda. Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Kila utakapotoka kwenda kufanya habari njema, kuhubiri habari za uzima, Bwana amesema mahali pale umepewa. Hivyo basi uwe na utayari wa kwenda kupeleka habari njema. Bwana awaangazie nuru ya uso wake kila mnapotoka na kuingia. Bwana akawabariki katika maongeo ya mifugo, Bwana awasaidie katika kazi mliyopewa. Watoto wa kiroho ambao Bwana amewaweka mikononi mwenu ili muweze kufanya kile Mungu alichokusudia. Neema ya Kristo itatawala maisha yenu. Utukufu wa Mungu utawazunguka. Msiogope majitu, msiogope ya kwazayo. Simama kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu. Bwana atawasaidia, Bwana atawalinda. Kinywa cha Bwana kitawatetea mahali pote. Hekima ya Mungu itakayotawala katika maisha yenu itakuwa kubwa, na utukufu wa Kristo utaonekana. Katika jina la Yesu Kristo naomba na amen. Mtoto maisha Gloria. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai na wewe Mungu wa uzima, umeibariki ndoa hii na umewapa baraka ya mtoto Glory. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, namweka wakfu mtoto huyu. Neema yako itawalayo ikadhibitike wakati unawaweka wakfu watumishi wako kwa utumishi. Nenda ukaonekane ukiwainua, kazi yako ikadhibitike ambayo inapitia kwao, maana uliwajua hata kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa. Nami nikifanya kazi ya uchungaji, nahitaji Bwana ukayatende mapenzi yako katika jina la Yesu, amen.